Masikini. Sasa je, jiulize hivyo ulivyo, hivi tulivyo leo, tumelala hatujalala? Majibu unayo. Biblia inasema usipende usingizi usije ukawa masikini. Sasa swali ni je, nimelala sijalala? Kama sijalala ninacho sina? Nanielewa eh? Unanielewa eh? Tunakuwa masikini kwa sababu tunalala. Wewe yani kulala mpaka mambo yaishe kwanza. Yaani mtu anaenda shambani saa 4, saa 3. Umelazwa kichawi wewe. Amen. Tena anaweza kulaza, yani anaweza kutumia usingizi ukashindwa hata kuoga tu. Yaani kuoga tu umelazwa usingizi wa kichawi. Kuoga. Mtu anaweza kukaa hata wiki haogi. Haogi, umelazwa usingizi wa kichawi. Niamshe saa 4 nikaoge. Saa 4 ikifika kesho umeenda kazini hivyo hivyo, umeingia bafuni kwa umesuuza miguu cha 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 ukatoka. Nitaoga kesho baadaye. Ikifika muda huo uogi. Saizi una wiki. Na ni mwanamke una wiki inakatika uogi. Usingizi wa kichawi huo. Amen majeshi. Lazima ukatae. Kwa kawaida ulimwengu wa roho ni wa kunyang'anyana. Nanielewa? Ulimwengu wa roho ni wa kunyang'anyana. Mwenye nguvu ndio huwa anashinda. Mwenye nguvu ndio huwa anashinda. Kwa hiyo kama wachawi wanaweza kutumia formula hiyo na wakashinda, basi ni tekniki za kivita. Na wewe lazima uwe una tekniki yako ya kushinda. Unanielewa? Ukizubaa umepigwa. Ukizubaa umepigwa. Yaani wakati mwingine si Wakristo tunafeli wapi? Sijui tunafeli wapi? Yaani inawezekana kabisa unaweza kuwa una Mungu vizuri, lakini kuna baadhi ya matatizo fulani yanaendelea kukupata. Ukikaa unaomba vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu fulani milango unafungua unapigwa. Yaani unajua shetani huwa hatafuti mlango kama ule kwako atende kazi. Unajua hicho eh? Yaani hatafuti nafasi kwamba umeua ndo atende kazi. Shetani anatafuta nafasi kadogo sana. Mnafahamu funza? Funza mnafahamu? Funza. Shetani ni kama funza. Anapoingia kwenye mwili wa mtu huwa hahitaji sehemu kubwa, anapekecha tu kidogo ingie huko ndani. Kitu kitakavyojibu ndio utakuja kujua ufalme wa shetani ukoje. Amen majeshi. Yaani akiingia ndani ndo anajitanua sasa. Sawa eh? Ndio maana juzi tulikuwa tunajifunza kwenye somo la kuambatana. Anasema hivi, kipengele kinasema adui wa ndani ni mbaya kuliko wapi? Wa nje. Akiingia ndani, akipata mlango wa kuingia ndani, atakapojitanua huko ndani ndo anaweza akasambaratisha. Unanielewa eh? Ni sawasawa na shetani. Anasubiri kwanza akulaze tu usingizi na useme tu ni usingizi wa kawaida. Akiingia huko ndani ndo anapekecha mambo. Unaelewa? Unaweza ukalala ukaibiwa mchumba, umelazwa usingizi, umeibiwa nyota, umelazwa usingizi, yani kila kitu. Yaani anaweza akakufanyia wholesale. Yaani anaweza akakuuza jumla jumla, umelala. Kuna mwingine yani mpaka amelala. Yaani mpaka akiamka, yani amelala saa 2 usiku, anaamka saa 5. Yaani ameamka anaenda kwenye friji anafungua bado amelala. Yaani anafungua kitu bado amelala. Amen. Amen majeshi, unanielewa eh? Lazima tukatae usingizi wa kichawi. Upo. Maisha ulionayo saizi umelazwa usingizi wa kichawi. Unaelewa? Ni usingizi tu fulani lipo limetengenezwa. Wewe unasubiri kwamba mambo yaishe kwanza ndo akuamshe, utachelewa. Lakini leo nataka tukatae kwamba usingizi wa kichawi nakataa kwenye maisha yangu. Amen majeshi.